Na Mheshimiwa Rais ameleta dawa zote. Na bahati nzuri nimezungukia vituo kwa macho yangu. Nimeenda Ukune, nimekuja hapo, nimeenda Mbika, nimeenda Ubagwe, nimeenda Ukune nani Burungwa, nimeenda Igwamanoni, nimeenda Nyankende, nimeenda Mapamba, nimeenda Chambo, vituo vya afya na zahanati nimepita na kuingia kwenye store za dawa. Dawa zipo. Ni uzembe wa watu waliopewa dhamana tu namna ya kuwahudumia wananchi. Na ndio kitu ambacho mimi sikubaliani nacho. Lazima mtu uliyepewa dhamana uko kwenye jimbo la Ushetu, uwe mtendaji wa kijiji, wa kata, daktari, nesi, yoyote yule, jua wajibu wako kuwahudumia wananchi. Sioni sababu ya visingizio kwamba hakuna dawa, wakati nikiingia naingia kwenye store ya dawa, natafuta mpaka sindano za usingizi, dawa za usingizi zimo, antibiotiki zipo, vidonge vya maumivu vipo, dawa za kina mama gloves zipo. Watu wanatengeneza lugha wapate hela tu. Wananchi wakitendewa haki wanapiga simu za kupongeza, lakini wasipotendewa haki wanaendelea kulalamika. Sasa mimi kama mbunge siwezi kuruhusu wananchi walalamike katika jimbo la Ushetu wakati nipo kila siku na wao. Mmeenda kupiga kula mchana, jua jeupe, hachukua hapa hata 100. Sasa kazi yangu ni kushughulikia kero zenu, ndo kazi niliyopewa. Ndio maana mnavyoniona nilitakiwa nikale angalau niende kupumzika, lakini toka nitoke bungeni mnaniona kila siku. Timu nyingine tunakuwa pale center tunakula kwa mama ntilie. Shawali muunge wa hivyo tena mshaona wapi? Msione nakula hapo, nafuatilia matokeo ya wananchi. Na niendelee kuwaomba watumishi wenzangu tuliopewa dhamana na serikali, tuwasaidieni wananchi. Hatuwezi kumsubiri mpaka mkuu wa wilaya aje. Hatuwezi kumsubiri mpaka mkuu wa mkoa aje, mpaka mbunge aje. Wewe ukiujua mimi ni mwakilishi na niko dhamana ya kumhudumia mwananchi, akija ofisini wako msaidie, akija ofisini kwako mhudumie, akija hospitali atibiwe. Usipotibiwa nitafute, tunaenda pale. Mimi situmi mtu, naenda mwenyewe. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Ametoa bilioni 1 na milioni 590 kwenye halmashauri ya Ushetu. Madarasa yamejengwa, si umeona kule? Wananchi mmechanga hela. Ametoa bilioni 11 kutujengea barabara kutoka Uyogo kwenda kupita hapa Nyamilangano, inaenda mpaka Nyandekwa mpaka Kahama mjini, bilioni 11.04 inapigwa lami. Nani kama Rais Samia? Nani kama Samia?
Hakuna.
Ametupa fedha za barabara ya TANROADS kutoka hapa Nyamilangano inayounda mpaka Bugomba A, inapita pale Burungwa, inakuja hapa Butibu, hii inayokata hii hapa yote inaingia TANROADS, inapita Ngokoro mpaka hapa Nyamilangano. Tuna kilomita zingine za kutoka Ulowa kuja Uyogo tayari ziko TANROADS, mama kaweka hela. Tumeunganisha mji wa kutoka hapa tunapoingia pale Uyogo tunaungana na Ulowa, tunapita ile njia ya Bugomba B, Nyarwerwe, Nyankende mpaka Masumbwe, TANROADS tayari mama ana hela. Hospitali kama mnaona tulikuwa na maboma zaidi ya 20 toka mwaka 2005 hajawahi kupauliwa. Wananchi wamejenga kwa nguvu zao, lakini mnayaona wenyewe huko hayapauliwi. Kwa nini zamani haikupauliwa? Pigeni makofi rais wetu. Sasa haya tunayoyajenga, wanaowekwa pale kutibu lazima wahakikishe wanawatibu wananchi wa jimbo la Ushetu bila kuwaomba fedha. Akiwa na bima tibiwe, akiwa hana bima lakini tatizo ni emergency, kuna dharura, mama ameenda kujifungua, amepewa rufaa kutoka kwenye zahanati zetu, anafika pale mpaka usubiri mfumo, wakati mtoto anasubiri mfumo. Tunaambizana ukweli, mtoto anasubiri mfumo. Ampeleke kwanza kwenye chumba chao aanze kuhudumiwa, swala la mfumo litafata baadaye, tayari mtoto tumeshapokea. La umeme, mimi niwaombee, niwaondoe hofu wananchi wa Nyamilangano, umeme unakuja, umeme unakuja. Juzi nilikuwa Shinyanga, Tumekaa na watu wa TARURA, nimekaa na watu wa TANESCO, tumekaa na watu wa TANROADS na bajeti imeshapita. Huu mji unakuja kuwa mji wa kisasa, ujengeni. Na mimi nimeahidi kama mbunge wenu kuijenga Nyamilangano. Na imani mnaziona vurugu zinazofanyika hapa. Mnaziona vurugu zinazofanyika hapa. Barabara hizi zinazozikata baadaye zinakuja kuwa za lami. Sasa mnapojenga epukeni barabara, kwa sababu lami inazidi, mnaweza mkapigiwa mkabomolewa, afu mnakuja mbunge, nyumba yangu imebomolewa tena. Kwa hiyo mnaomba mjiandae, mji huu unajengwa wa Nyamilangano, ndio makao makuu, hakuna sehemu nyingine. Kwa hiyo umeme unakuja, utasambaa nyumba zote. Na nilioenda niliona kwenye message meneja wa TANESCO alisema mji wa Nyamilangano na wenyewe uingizwe kwenye kulipa zaidi ya 300,000. Nikawaambia wewe unaijua Nyamilangano? Nyamilangano bado ni kijijini, hatujawa na matumizi ya kulipa zaidi ya 300,000. Na angehamo mmepanda kidogo eh? Kwa hiyo nimewaambia ulikuwa umeingizwa mji wa Nyamilangano, Mpunze na Uloa. Nimewaambia bado miji hii endelee kulipa 27,000 bado. Mimi nasema ukweli, Mungu yupo kazini, watu tumuogope Mungu, tumepewa dhamana, wananchi tuwasaidie. Anapoondoka mwananchi na maumivu, na wewe ulioachiwa haiwezi kukusaidia, itaisha tu hivyo hivyo. Na kwa sababu ameondoka analia, na mshahara unaopokea hautakusaidia. Maumivu ya Mungu malipo ni duniani na mbinguni unasubiriwa. Na Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwa ajili ya kusaidia vituo vyetu vya afya pamoja na vituo vya polisi. Na sisi wananchi tuliomba vituo viongezeke kwa upande wa Ushetu. Ndio maana leo tuna kituo cha Nyamilangano. Na wananchi tunahitaji tujenge, tuongeze majengo ya vituo vyetu. Na tunapoongeza vituo watu wanapata ajira. Maaskari wetu ambao wengine wamesoma wanaongeza ajira. Na tumeomba kituo kingine pale Uloa kipo pale, tutaendelea kuweka majengo. Na mimi kama mbunge naendelea kupambana majengo yale yaendelee kujengwa. Na pale Burungwa tuna kituo cha afya. Nia nzuri ya serikali ni kusogeza vituo. Lakini si maaskari wote, ni wale wachache ambao bado hawajamuelewa Mheshimiwa Rais. Bado hawajamuelewa Mheshimiwa Rais wetu. Hata kama kuna kosa ambalo amelifanya mwananchi, tendewa haki, atendewe tu haki. Mwananchi akifanya vizuri analeta asante mwenyewe. Akisaidiwa vizuri hospitalini unamwona mbuzi anakupelekea daktari, hii hapa mbuzi ule. Akitendewa vizuri, kasi yako ilikuwa imemsumbua, amekamatwa, umemtatulia tatizo lake pale kituo cha polisi. Polisi aliyemsaidia anampa zawadi. Sio hivyo ndugu zangu? Sasa mimi niwaombe ndugu zangu, tushirikianeni kuijenga Ushetu. Ushetu sio ya Cherehani peke yake. Ushetu ni ya wananchi, Ushetu ni ya madiwani, Ushetu ni ya wazee wa vitongoji, Ushetu ni ya wenzetu wote walioko ndani ya serikali ya mama yetu Samia inayoongozwa na chama kubwa, Chama la Mapinduzi. Piga makofi kwa mama. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba, mimi nitawapa ushirikiano usiku na mchana. Swala la mbolea. Swala la mbolea. Ni kweli bei imepanda kuliko maelezo. Bei imepanda zaidi ya mara mbili. Niwaombe, na si kwamba imepanda huku, imepanda dunia nzima. Tumezunguka. Watengenezaji wa mbolea duniani mnawafahamu, ni Lozi na Yala. Ugonjwa huu wa corona umesababisha majanga makubwa sana. Uhitaji wa mbolea duniani umeongezeka, viwanda vimefungwa. Mnaona tu sisi huku tunazunguka hatujaweka lockdown, lakini kwa wenzetu wafanyakazi hawaendi kwenye viwanda vya kuchakata mbolea. Madhara yake yanayokuja kupatikana, wafanyakazi wachache, uzalishaji umeshuka, mahitaji yameongezeka. Sasa mbolea inayopatikana ili uipate imekuwa kwa bei kubwa sana na haipatikani. Kwa kweli hili nakiri kwa kinywa changu, hali ya upandaji wa mbolea ni kubwa. Mimi niwaombe tu wananchi wangu, mjitahidi kutumia hali tulionayo. Serikali yetu iko kazini, Mama Samia yuko kazini kushughulikia ili mbolea iweze kushuka bei. Lakini waombe, ni mkulima wa tumbaku wako hapa na wapamba, baneni matumizi. Mbegu mmepewa bure, mmekatwa.
Wakulima wa pamba mpo? Mbegu mmechukua, hamjakatwa. Madawa mnaletewa, hamtakatwa, ni bure. Gharama ulizokuwa unazitumia kununua madawa, ulikuwa unatakiwa uzitumie kununua mbegu. Tumia gharama hizo kutengeneza mazingira mengine ya kuboresha shamba lako. Na fedha mtakazozipata kwenye pamba na wakulima wa tumbaku, zitumieni vizuri. Mimi ni mjasiriamali mwenzenu, ni mkulima mwenzenu kabisa. Yule anayetoka zero mpaka kwenda moja ndo mimi. Wakati mwingine unailazimisha kuianzika moja, inarudi zero. Huyu hapa. Unapopata milioni 1 kwenye pamba, na dawa umepewa bure, na mbegu umepewa bure, na kipulizio mnaletewa bure, ukizipata zile fedha, angalia namna ya kuzitumia vizuri. Kwa sababu najua kuna wengine anapoenda kuchukua tu fedha siku ya soko la pamba limefanyika, amelipwa keshi pale, harudi nyumbani wiki. Wapo mpaka hela iishe, halafu anarudi nyumbani wichola kana malugembe na alinavamiwe bateho. Mimi niwaombe ndugu zangu, umepata milioni yako ya pamba, umejitahidi kula sana, chukua 200,000 pale, weka kwenye walenti yako vizuri kwa ajili ya kulinda huo. 800,000 beba, mpeleka nyumbani. Ukiona 800,000 kuitunza nyumbani huwezi. Mnada wa Uyogo ni siku ya ni juma ngapi? Jumanne. Chukua laki yako 5. Sasa yani umeamua sasa kutumia vibaya, ukanywe na pombe ukalale na huko. Chukua basi 500,000 nzima, 500,000 irudishe nyumbani. 200,000 mpe mama, kafaya akavalisha watoto vizuri wapendeze. 500,000 nenda pale mnadani. Ng'ombe wako pale, mbuzi wako pale. Chukua hata mbuzi wa 80,000 80,000, njoo nao nyumbani majike pale. Yatunze pale nyumbani, watoto wanapotoka shuleni wachunge chunge. Mwakani wataendelea kuwa 10. Na mwaka unaofuata hujabadilisha kupata kang'ombe nyumbani. Na mwakani si unalima. Kwani unafikiri walio na hela wanazaliwa nazo? Tunapoenda kutafuta mkopo na sisi tunapopata ujasiriamali wetu wa shambani tutumie vizuri.